2 mlango wa 20. Oh yes. Second Chronicles 20. Waze hapo mstari wa kwanza. Second Chronicles 20 from verse 1.
Mambo ya Nyakati ya Pili 20, mstari wake wa kwanza.
Yes.
Ikawa
Ikawa
baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja na baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati
Yes. Wakaja juu ya Yehoshafati Vitani.
vitani.
Yehova.
Yehoshafati.
Yehova. Thank you.
Mstari wa pili.
Ehe.
Wakaja watu waliowaambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu, toka ng'ambo ya bahari, na tazama, wako katika Hasasoni Tamari, ndio Engedi.
Wakamwambia kwamba Yes.
Mstari wa tatu. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake umtafute Bwana.
Akaogopa, akaogopa,
Akauelekeza uso wake
akauelekeza uso wake kutafuta Bwana.
Akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote.
Akatangaza ya kwamba watu wakafunge.
Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana.
Yes.
Hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana.
Wakaja wote kumtafuta Bwana.
Mstari wa tano, Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu, nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya.
Yes.
Mstari wa sita, akasema, Ee Bwana Mungu wa baba zetu,
Akasema, Ee Bwana Mungu wa baba zetu,
si wewe uliye Mungu mbinguni?
Si ni wewe Mungu aliye mbinguni?
Tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa?
Si ni wewe unatawala kila taifa?
Na mkononi mwako mna uweza na nguvu,
Mkononi wako una uwezo na uko na nguvu.
siweze mtu yeyote kusimama kinyume chako.
Oh yes.
Mstari wa saba. Si wewe e Mungu wetu uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, kawapa wazao wa Ibrahimu rafiki yako hata milele.
Aha. Oh yes.
Mstari wa nane, nao walikaa humo, wamekujengea patakatifu pa jina lako humo, wakisema,
Yes. Wakisema,
yakitujia mabaya,
yakitujia mabaya,
upanga hukumu, au tauni au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii,
upanga hukumu, tauni ama njaa, Yes. Oh yes. Jina lako liko katika hii nyumba.
na kukulilia katika shida yetu, nawe utasikia na kuokoa.
Yes. Nawe utasikia na kuokoa. Patia neno la Mungu makofi mazuri.
Amen.
Amen. Jehoshafati alikuwa ni kiongozi katika zile nyakati za kale. Kiongozi alikuwa anatoka kwa manabii, hakuwa anachaguliwa na mtu, bali alikuwa anachaguliwa na Mwenyezi Mungu. Ikafika pahali akapangiwa njama na mapinduzi, akapinduliwe kama mfalme, ufalme wake uondolewe, watu wake watekwe nyara, wafanyike kuwa watumwa, wafanyishwe kazi ngumu, wengine wauliwe, wake zao wachotwe na watoto wao wachotwe.
Yes. Ndio. Yes.
Maandiko inasema ya kwamba watu waliposikia hiyo habari wakakimbia kwa huyu nabii wa Mungu Jehoshafatu, wakamwambia Jehoshafatu, kuna mipango imepangwa, na ile mipango imepangwa haitaleta mazuri katika huku.
Ndio. Yes. Yes. Ndio, yes. Ndio. Ndio.
Maandiko inasema kwamba Jehoshafatu aliposikia namna hivyo, maandiko inasema akageuka, akatafuta Mungu.
Amen.
Ambia mwenzako siri ni ibada.
Siri ni ibada.
Mwambie siri ni ibada.
Siri ni ibada.
Siri ni ibada.
Siri ni ibada.
Ni kama hasikii, mwambie siri ni ibada.
Siri ni ibada.
Mwambie vita unaopitia, mapigo unaopitia, siri ni ibada.
Vita unayopitia, pigo unayopitia, Siri ni ibada.
Mwambie siri ni ibada.
Siri ni ibada.
Inasema siri ni ibada leo.
Siri ni ibada.
Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Jehoshafatu hakuangalia kana kwamba ako na nguvu za kivita, ya kwamba ako na uwezo wa kuangamiza, ako na askari na majeshi wa vita. Kile aliangalia ni kwamba kwa Mungu ndiyo siri na ndiyo kwenye ibada.
Amen.
Maandiko inasema kwamba akageuka, akaanza kutafuta Mungu, akamwambia, Mungu, nimekuja kwako, na si wewe ndio wa kuokoa, na si wewe ndio wa kuinua, na si wewe ndio wa kutawala, si umetawala mikoa yote, si wewe ndio Mungu wa kupigania watu, na si wewe ni mkubwa kuliko wafalme.
Wewe tu.
Maandiko inasema akamtukuza Bwana. Hiyo ni ibada ya kumuinua. Akainua Mungu, akampaka mafuta, akampaka sifa, akamimina sifa, akamimina sifa, akamkumbusha vile alikuweko nchi za hizo nyakati za kale, na vile alipigania wana wa Israeli, na wana wa Israeli waliopiganiwa. Maandiko imesema ya kwamba wakajengea Mungu madhabahu pale ambapo mapigo yakikuja, wanakimbia mahali pale na wanaweza kuondolewa. Tauni nao ikikuja, inakuja inaondolewa kwa madhabahu. Jehoshafatu akamkumbusha huyo Mungu. Maandiko inasema ya kwamba haikuenda sana, Jehoshafatu akapiganiwa. Ambia mwenzako utapiganiwa. Ukiwa mtu wa ibada utapiganiwa.
Piganiwa.
Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Nilikuwa ninaangalia wale walikuwa wanaongoza hapa akina Rafael. Anasema ya kwamba vile nilimpigia simu nikamwambia kwamba usipokuwa muombaji wewe na ukoo wenu mtaangamia. Nilisumbuka sana nikitafuta namba yake ya simu. Wale makasoma walikuwa wanakuja hapo kwangu, walikuwa wanakuja niwaambia nipatieni simu ya ule kijana, wanakaa hivi na wanatembeaga sana na brother yake. Nikapata namba yake ya simu. Hiyo usiku sikulala nikisumbuliwa. Kwa nini? Kwa nini umtafute? Namba ya simu ulipata, kwa nini umtafute? Nikaomba, nikauliza Mungu, nataka nipeane ujumbe gani? Kumbe hiyo siku ninawapigia simu kwao nyumbani, pia nao wako na sarakasi ziko huko zinaendelea za kichawi na kiganga. Kuna mmoja wako amekamatwa, kuna maombi inaendelea kule na ibada, ama sivyo? Hiyo siku tu niliyompigia simu.
Yes.
Haleluya. Akaniambia kile kinaendelea. Nikaingia kwa maombi, nikaambia Mungu, kama hii ujumbe umenipatia, niende nipeane kule, uokoe hiyo familia. Ninaomba utengeneze ushuhuda kule Ukambani ya kwamba unaokoa na unabadilisha, na hakuna nguvu zingine za kushinda ibilisi na nguvu za waganga. Ni nguvu zako Mesia zinashinda nguvu zote. Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa. Siri ni ibada, wapendwa. Haleluya. Siri ni ibada. Jehoshafatu alipoona mambo yatakuwa mabaya, hakujiulizia hata hakutoroka. Ambia mwenzako mashida ingine
Hey. Shida ingine si ya kutuma, ni ya kupigana.
si ya kutuma utoroke, ni ya kupigana kwa maombi, kwa maombi, kwa ibada, kwa jina la Yesu. Haleluya. Mwambie kutoka leo usifadhaike, kuwa mtu wa ibada kwa jina la Yesu. Patia Mungu sadaka ya makofi. Jehoshafatu akamtukuza Bwana, akamwambia wewe ni wewe, hakuna kama wewe. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Na hivyo ndio nataka kanisa iwe. Si usiseme ya kwamba mambo magumu haitakukuta, itakukuta na itakutingiza, lakini ikikutingiza, si uko na madhabahu?
Hey.
Haleluya! Njoo kwa madhabahu, ambia Bwana, nimekuwa wa hii madhabahu na hii madhabahu nimekuwa wa kutoa zaka na sadaka, nimeinua Isaka wangu katika haya madhabahu, nimewahi kutoa kondoo katika hii madhabahu, ukaondoe tauni na ukaondoe njaa na kila mapigo. Mungu atasikia na atakuondolea. Haleluya! Aliye na uwezo atakuondolea.
Amen.
Haleluya. Unakumbusha Mungu kama Pastor Philip alisema, anasema watu walimuita Magoro. Sijui ni Kagoro ama ni Magoro. Haleluya. Kagoro ni yule mtu ambaye ako na shida ya kamguu. Bwana atukuzwe. Haleluya. Lakini namshukuru Pastor Philip, Bwana huwa anasikia. Akasema hata hii miti sikai nao kwa nyumba. Inaweza ikaletea mtu mwingine huku uwete. Kaileta kwa madhabahu. Kwa sababu madhabahu ndio inateteanga mtu.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Jehoshafati wakajua ya kwamba